Ikija kwenye biashara ya short term rentals, picha na video zina play a huge part, yani ni muhimu kuliko unavyofikiri. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, huyu mtu hajawahi kufika kwenye hiyo nyumba, anatizamia kutumia picha au video kupata kuelewa hiyo nyumba ikoje, nitajisikiaje nikija hapo ndani, ina nini, ina mapungufu gani, ina strengths gani. Then kutokana na anachokiona ndio afanye maamuzi ya either a book au asibook apartment yako. Kama unataka kujua vizuri ni kitu gani ambacho unahitaji ukishughulikie ili usiwe mmoja wa wale wanao struggle kwenye hii biashara, especially kupata wateja, basi sikiliza video hii kwa makini. Habari tajiri, kwa majina naitwa Ian Metili, na kufikia mwezi wa 6 tarehe 26 tumeshaweza kufanya zaidi ya mauzo ya shilingi milioni 100. Na kupitia hiyo experience ya kufanya mauzo hayo yote, kuna vitu ambavyo nimejifunza hapa na pale ambayo yamenisaidia mimi kujua na kupata experience fulani kwenye hii biashara ya short term rentals. Bila kupoteza muda, twende kwenye video. Kwa hiyo kwenye hii hatua unachohakikisha ni kwamba unamuita mtu ambaye ni professional photographer. Preferably awe ni mtu ambaye tayari ana ujuzi wa kuchukua picha za nyumba, real estate. Kiufupi ni kwamba hapo unahitaji mtu ambaye tayari amebobea kwenye hii kazi. So huyu mtu atakupatia picha na videos. Na hizi picha unazitumia wapi? Hizi picha tutazitumia kwenye hatua inayofuata, lakini pia videos tutazitumia kuitangaza biashara yetu. Kitu ambacho ningekushauri hapa, usifanye kama ni video ya unauza nyumba. Unauza nyumba nikimaanisha nini? Simaanishi kwamba unauza kwamba unataka uitangaze kwa muda mfupi. Namaanisha kwamba unauza kana kwamba yani unaitaka uuze, mtu achukue for wholesale aondoke nayo. Kwa sababu gani? Dhumuni ya kurekodi content ya kuuza nyumba na dhumuni ya kurekodi content ya kutangaza experience ya nyumba ni tofauti. Na hapa ndo watu wengi mnapokosea, kwa sababu unampata videographer, yes ni mzuri in the sense kwamba anaelewa vitu fulani kuhusiana na videography, lakini kitu kinachotokea ni kwamba anakuja kwenye nyumba yako, anafanya walk through video, labda anatembea tu, anaonyesha tu kwamba nyumba inaonekana hivi, au video inakuwa ni kama dakika 5, anajaribu kuelezea mambo mengi mengi na wewe unaongea muda mrefu refu refu. Lakini kitu ambacho unashindwa kukielewa ni kwamba mtu ambaye ana kwenda kuangalia video yako ni mtu ambaye anataka kuona more of the experience ya anayokuja kupata nyumbani kwako hapo kwa muda mfupi kuliko maelezo yote yanayohusiana na nyumba yako. Kwa hiyo kitu ambacho ningekushauri ikija kwenye videography, tafuta mtu ambaye tayari ana experience ya kuchukua videos za ukodishaji wa muda mfupi. Kama ana hiyo experience, basi at least wewe unayo, ili uweze kumdirect vizuri, kana kwamba video inayotengenezwa inakuwa ni fupi, ina capture experience vizuri na kila detail ambayo inahitajika kuonekana kwenye video, ili utangazaji wako uwe mrahisi. Na utangazaji hapo unaweza kufanya ni wewe personally, unaweza ukashare kwenye magrupu yako ya WhatsApp, unaweza ukashare kwenye social media platform zako, unaweza ukashare kwenye maeneo fulani. Kama mfano, let's say unakuja kwetu Tajiri BNB. So hapa naongea kama biashara yetu nyingine ambayo ni Tajiri BNB. Unakuja na nyumba ambayo ni mid luxury, mid tier luxury au luxury apartment ambayo ni ya kwako na unahitaji tukusaidie wewe kuweza kuitangaza. Inamaanisha kama hiyo apartment yako itakuwa ina meet viwango au standards ambazo sisi tunazo, then obviously sisi tutakuwa more than willing kuchukua videos. Inaweza ikawa hiyo ya kwako kwanza, then sisi wenyewe tutakuja baadaye kuverify your apartment na kuamua kwenda nayo na kusaidia kutangaza na kukupa tuseme marketing channel nyingine na kusaidia kukupa wewe wateja, huku ukiendelea na efforts zako zingine pembeni. Kwa hiyo kiufupi, pale unapokuwa una video utakuwa una uwezo hata wa kushare na watu wengine ambao na wao wanatangaza properties au wao specifically wanahusika na Airbnb marketing, kipengele ambacho tumekigusia vizuri kwenye video yetu hii hapa. Utaenda kujifunza njia nne za kuanza biashara ya Airbnb na utaelewa vizuri zaidi kuhusiana na Airbnb marketing. Hivyo basi, kama unahitaji mpiga picha ambaye sio tu anakuja kuchukua picha ili akufurahishe, bali unahitaji mpiga picha ambaye ana uwezo kucapture the right pictures zitakazomvutia mteja, ana uwezo wa kushika na kutengeneza video zinazomnasa mteja na kumpa experience nzima ya eneo lile. Na hizi videos ambazo zinaweza zikachukuliwa sasa na ukasaidiwa kwenda kulist kwenye platforms mbalimbali. Majorly hapa tunaongelea Airbnb na Booking.com. Basi tuna huduma ambayo tunafanya hivyo, na hii ni huduma yetu ya listing. So tuna uwezo wa kuja kwenye apartment yako kutokana na request yako mwenyewe ya kwamba okay, mimi nahitaji huduma ya kuwa listed. Manake tunakuja kuchukua professional pictures, Na videos ya eneo lako, na tunakuhakikisha ya kwamba tunapochukua hizo picha na kwenda kuzilist kwenye airbnb.com, ndani humo tutakuwekea pricing strategy na kukujazia maneno sahihi ambayo yana uwezo ya kumcaptivate mteja wako mlengo na kumuinfluence ili achukue hatua fulani. Lakini bila kusahau kuhakikisha kwamba tunakuwekea templates mbalimbali ambazo zitakurahisishia kwenye communication na wateja, kwa sababu sometime unaweza mteja akafanya booking wewe haupo available. Mfano ni usiku, kwa upande wake anapofanya booking ni mchana, lakini kwako wewe huku ni usiku, ukashindwa kumjibu on time, ikaonekana ndani ya platform ya Airbnb kwamba unachelewa kujibu wateja. Lakini pale tunapokuwekea template messages kwenye platforms mbalimbali, inahakikisha ya kwamba response time yako siku zote inaonekana ipo juu, kana kwamba pale unapokuja kuamka ni kazi yako ya kuendelea tu communicate na mteja. Na bila kusahau tunakuhakikishia kwamba kwa kufanya hivi vitu una uwezo wa kurank higher, namna ambavyo tutakusaidia kuonekana kwa urahisi zaidi kwenye platform ya Airbnb na booking.com. Kwa hiyo kama upo tayari kuwa listed the right way, uache kuteseka kwenye platform hizi, basi unachoweza kufanya ni kuingia kwenye comments, utakuta kuna link pale, bonyeza link, itakupeleka kwenye WhatsApp yetu. Humo itatuletea taarifa ya kwamba unataka huduma ya listing, then tutaendelea na mchakato mzima humo. Ni mimi tajiri mwenzenu, tunawapenda sana na usisahau ya kwamba wewe ni tajiri.